Na mtazamaji, utatuia radhi kutokana na sauti ama picha hizo ambazo umezipokea hapo hazikuwa za taarifa hiyo, ila tutarejelea taarifa hiyo. Shirika la Actionaid International Kenya limezindua mkakati wake wa mwaka 2024, mpango shupavu unaolenga kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake kote nchini. Katibu Mkuu wa Wizara ya Jinsia Anne Wang'ombe amesisitiza dhamira ya serikali ya kitaifa ya kutetea haki za wanawake na kuhakikisha kwamba haki inatendeka kwa mujibu wa sheria. Ikatambua jukumu muhimu la vijana, Actionaid pia imeangazia mkazo wake katika kuwashirikisha vijana katika kutetea haki za binadamu na kuongeza sauti zao katika kupigania jamii yenye haki na usawa.
Together, let us drive a meaningful change and ensure that the voices of women and young people are amplified in every sphere of our national life.
We've worked with communities, we've worked with the young people through what we call social movement, social activism, and the young people have been able to push for changes and they continue. However, we would want to give them more of that space, and this is where, in an African context, you ask yourself, when will you start talking about succession?
And what government, the context that Actionaid is operating in. And I'm looking at the country strategy program, and I'm saying that strategy program had better be a door opener for the rest of Africa and the rest of the world on how governance should be done and how communities can hold governments to account and how communities have indigenous knowledge and solutions to their problems and to the challenges they face.